Nataka ukumbuke kuhusu sifa. Mungu anaketi kwenye kiti cha sifa. Uzuri wa kusifu na kuabudu ni kwenye moyo mzito. Hapo ndio mahali uta experience umuhimu wa sifa. Harusi zina nyimbo, lakini misiba ina, kampeni za siasa zina nyimbo. Nataka uelewe kwamba Mungu anakutaka ukae, Mungu anakutaka usifu. Zaburi ya 100 anasema ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru na nywani mwangu kwa kusifu. Mungu anataka umsifu, iwe kwa kutamka maneno yanayomsifu, iwe kwa melodi ambayo ndio rahisi zaidi. Wimbo ni rahisi zaidi, iwe mko wengi, iwe kanisani, iwe redio unapiga nyumbani, hakikisha unakuwa katika hali ya sifa. Amekufikisha katikati ya mwaka na una kila sababu ya kumsifu. Nimekukumbusha tu, msifu Mungu. Unaweza kuwa kwenye kikao huku unaendelea kusifu. Unajua kuna wanashika ile inaitwa sijui tasbini, alafu Wakatoliki wana rozari. Unaweza kutafuta bidi yako na ukashika. Kwa kushikashika vile kunakupa attention kwamba unasifu, unaomba na ikakukumbusha kila mara. Ningekwambia weka alamu ya simu, lakini wengine sio waaminifu. Alamu itakapolia, akikuta message kajibu, akikuta hiki kaangalia, akikuta notification hii kaangalia. Ndio maana nataka uzoee kwanza hii Biblia ngumu, hii hard copy, lakini pia usifu kwa kushika kitu kinachokukumbusha. Sifa ni popote. Naongelea sifa wewe uimbe. Maanake kuna wengine ni wataalamu wa kuweka nyimbo za dini, lakini hawafungui mdomo wao kufanya chochote. Ile haina tofauti sasa na burudani tu za kawaida. Nyimbo za dini si zinapigwa ba. Ba wanazo nyimbo za Injili. Wanapiga sana ba. Na kutaka wewe uimbe, muimbie Mungu wako. Anataka msifuni Bwana Mungu wenu. Sifa inatatua changamoto nyingi sana. Zaburi ya 150 anasema usifu kwa zeze, matari, kinubi, kinanda, kwa sauti kuu, alimradi una pumzi, umsifu Bwana. Na nimekukumbusha tu leo. Remain blessed.